Na mtazamaji, ni Sauti Mtandaoni, na bila shaka si mwingine ambaye niko naye hapa studio ni Hassan Jumaa na machachari yake. Karibu sana ndugu, habari ya leo?
Safi bro, nashukuru.
Mambo mzima sana, habari ya wiki?
Safi sana. Ah, nashukuru mzima kabisa.
Nashukuru pia mimi, sijui kwaendelea nini huko kwenye mtandao.
Bro, mitandaoni haswa mitandao ya kijamii kuna mengi, lakini leo ni Shujaa. Hashtag ile alama reli Shujaa, Shujaa walifanya vizuri sana.
Vijana wetu wa nyumbani jana walifanya kazi nzuri sana, ingawa sikuwa Kenya, nilitaka sana kuwaona, nilikuwa safarini, lakini nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao, wamefanya kazi nzuri sana mpaka rais amewaahidi kukutana nao watakapoingia nchini.
Naam. Walifanya kazi nzuri bila shaka. Naam.
Jambo la busara kabisa.
Wanawasili hapo kesho na sisi KTN bila shaka tutakuwa nao kutoka JKIA na kote kule ambako machimbo yote yani unajua tena.
Aha. Aha. Wataenda. Ndio, ndio, ndio.
Lakini kabla ya kuangazia Shujaa, maanake Shujaa alitoa msururu ule mkondo ule wa Singapore baada ya kulaza Fiji alama 30-7.
Ndio. Aha. Aha.
Kwanza tuangalie kanda hii, maanake kuna msafara wa rais ambao ulisimamishwa, maanake kuna jamaa alikuwa na ujumbe anataka kumpatia ule rais. Sasa jamaa
Sijui kama hapa Kenya inawezekana kufanya hivyo, lakini kuna jamaa mmoja alifanya Kiambu wiki iliyopita, rais akiwa katika msafara wake Kiambu kule. Hebu tuangalie hii.
Huyo
Anahatarisha maisha, walinzi wametoka haraka na lakini pia huyo ndo akatoka mbio.
wametoka
Sijui kama alipatikana.
Huyu bwana angeshinda Boston Marathon leo.
Ndio nilikuwa nakuelezea wiki jana rais akiwa kwenye ziara yake Kiambu alikutana na bwana mmoja ambaye alikuwa kwenye gari mheshimiwa rais, lakini kumuona tu hivi akamtaja mpaka jina, ilibidi mlinzi atoke ndo aje amshike asalimiane.
Naam. Bwana we.
Na vile vile nafikiri akiwa katika Afraha kule kuna mama pia alijitokeza na aliwatambua vizuri, anawaita kwa majina, kumaanisha kwamba rais anajua watu wake vizuri, lakini ilikuwa ni hatari.
Naam. Nakuru kule. Bila shaka. Ni hatari manake imehatarisha hata usalama wa rais, au sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, tuangazie basi kabla ya kuenda katika kikuta chetu tuangazie ushindi huo wa Kenya.
Naam, kitu kingine cha msingi watu kujua, wanasiasa waliingia kwenye mitandao ya kijamii, wengine World Cup, wengine Safari Sevens, sijui ilikuwa Safaricom pia ilikuwa ingie.
Ni main cup. Wengine wanasema Safari Sevens, Safari Sevens.
Hii ilikuwa ni main cup kwa lugha ya Kiingereza, wala si World Cup mtazamaji.
Msururu ule wa naam.
Ni ule misururu, maanake inakuwa na ratiba yake.
Naam.
Kama inafanyika, kulikuwa ile ya Qatar, kulikuwa Dubai, kulikuwa New Zealand, walikuwa Hong Kong.
Maanake kabla ya kwenda Singapore walikuwa Hong Kong.
Vyema.
Kuna msururu mwingine Afrika Kusini. Kwa hivyo ni misururu
Aha. Hivi sasa labda wakirudi wanaelekea wapi tena? Kuna msururu mwingine utakuwa wapi?
kuna kama mingapi? Kama 7 hivi.
Aha, wanaelekea Ufaransa bila shaka.
Wanaenda Ufaransa. Baada ya Singapore ni Ufaransa.
Aha.
Naam, tuangalie mitandao ya kijamii. Nick Korir, mwenzangu Ali Manzu. Kneel before God and you can stand up against anyone. Maanake hawa bila shaka popote pale.
Ukimpigia goti Mungu utasimama mahali popote tu, utakuwa unasonga mbele. Vyema kabisa.
Mitandao
Hashtag Shujaa, hashtag Kenya Sevens na kadhalika.
Kenya Sevens, hashtag Kenya na kadhalika. Naam.
Aha.
Tuendelee mbele maanake mitandao ya kijamii wajamaa wametuma jumbe zao. Musa THR anasema heko kwao na natumai mfano wao utaigwa kwa michezo yote nchini.
Aha. Zilizala viwanjani, hashtag Shujaa.
Hashtag, hashtag. Dan Steve anasema hongera mabingwa wetu.
Asante sana ndugu Musa.
Ni baadhi tu ya rafa ambazo zimekuja studioni, zimekuja katika mitandao ya kijamii, manake timu hii imefanya vizuri sana.
Hebu tuzungumzie hili swala moja la msingi. Tumetoka kufanya mahojiano pale kuhusiana na mtaala wa elimu na namna ambavyo wanafunzi wengi wanajikuza kupitia talanta mbalimbali.
Naam. Naam.
Kuna hoja za kubadilisha mtaala huu, na mwalimu mmoja hapa anaitwa Mzalendo ananiambia kwamba wale vijana ambao baadhi yao walishiriki katika michuano ile ya Hong Kong kule, ya Singapore, baadhi yao ni vijana tu ambao walianzia kukuzwa wakiwa katika shule za upili, hatimaye sasa wanaiwakilisha Kenya.
Kina Collins Injera, Humphrey Kayange ndio ndizo manake
Kumaanisha kuna haja ya kubadilisha mtaala wetu wa elimu, angalau pia wawe wana talanta.
kubadilisha mtaala wa elimu na kutilia maanani talanta zinazochipuka kule mashinani. Maanake anasema wajua tena usipotilia maanani talanta ni kama mgomba kushindwa na mkungue, au sio?
Safi kabisa.
Naam, Duncan Dan anasema congratulations my boys.
Aha.
Nathan Aurora anasema hongera hashtag Malamareli Shujaa kwa ushindi wenu Singapore. Ni baadhi tu ya jumbe ambazo zimekuja studioni na bado zinaendelea manake.
Na bado zinaendelea kuja.
Naam, kumalizia malizia.
Aha.
Huu msururu Manzu, huu msururu ulikuwa ni wapi Manzu?
Ulikuwa ni wa Singapore, lakini Singapore.
Umesema ni wapi? Lakini sasa Shujaa baada ya kutoa ushindi tumebadilisha, tumevunja kila kitu kabisa, yani ikawa ni Shujaa Gams bwana.
Aha. Gamza kaamua kuweka
Shujaa msaidie.
poa. Shujaa poa.
Shujaa ile Singapore tukaipoteza, ile Shujaa ikakuwa po, ile ikakuwa ni Poa, au sio Manzu?
Aha. Shujaa poa.
Shujaa poa bana, ndio Sauti ya Mtandao.
Aha. Vyema kabisa, vijana nyumbani wamefanya vizuri kabisa mtazamaji, na tunawatakia kila laheri. Wanaendelea na misururu kama ulivyoambiwa hivi sasa, wakirudi wanapumzika ni wiki 2, wiki 3.
Inategemea, kuna wakati fulani wanapumzika kama wiki moja, saa zingine wanapumzika wiki mbili, inategemea.
Aha. Aha, wakishapumzika basi msururu utakaofuata ni msururu wa kuelekea nchini Ufaransa, ambapo pia tunawaombea kila laheri vijana wa Kenya, na bila shaka endeleeni kupeperusha bendera yetu.
Ufaransa. Naam.
Ingawa kidogo upande wa riadha jioni ya leo mambo hayakuwa mazuri vile. Wa Ethiopia kidogo waliongeza kasi.
Kujikwaa si kwangu, ni kujikwaa tu kidogo.
Wesley Korir peke yake ndio Mkenya ambaye alitoka.
Ni kweli.